Najua channel yangu iko na followers wengi sana wako Gulf ama watu wenye wameacha watoto Kenya, because in this video nataka kuongelesha anybody mwenye mtoto wake ako under someone else's care. And sana sana watu wenye wako Uarabuni, sometimes unapatanga uliachia mtu mwenye ni don't care mtoto, uliachia mtu mwenye all they care about is money. Other days of the month hata hujuangi venye mtoto wako wako, hujuangi venye mtoto wako anaishi. Nataka kuongelesha hawa watu, mnisikize kwa makini. Saa hii Kenya imekuwa mbaya sana upande wa watoto. There is no security when it comes to our kids in Kenya. Hakuna security in Kenya. Saa hii unaweza pata per week more than three kids wanakuwa reported missing. Na some of these kids when they go missing hawapatikanangi tena, hawapatikanangi tena. For example, kuna ule wa State House alipotea, wa State House girls alipotea and then akapatikana baadaye. Hiyo sahi Kenya imekuwa ni kama miujiza. And if mliona kwa mitandao, kwa TikTok, you saw how her parents were celebrating. Hawataki hata kujua ametoka wapi. The only thing they want to celebrate ni eti amerudi akiwa hai. Ako na tu minor injuries but ako hai. That was the main point. But wengine percentage kubwa hawapati watoto wao. Unapata for example, kuna mwingine wa hapa Kamakis, mtoto wake ametoroka na maid, mtoto wa miezi 6. Kuna wengine watoto wadogo wadogo wanapotea, unasikia mtoto alipotea akiwa miezi 6, I'm still looking for that baby, ni mwaka na sijui nini, hatujampata. Nao saa hii imekuwa too much, especially hii 2026 imekuwa too much. So if wewe uko Uarabuni na uliachia someone mwenye all they care about is money, someone mwenye hata uongeangi na watoto wako kila siku, ebu fikiria venye utabadilisha hawa watoto kwenye wako, uwape someone else who will watch over your kids very well, ama someone mwenye atakuwa available kumpea watoto wako simu muongee every day, every day, kila siku, like mnazungumza. Tafuta that person uachie watoto. Kama mwenye ako na watoto saa hii ati unaongeanga na watoto end month wakati umetuma mshahara, ebu cancel that person. Reason being, saa hii watoto wanaibiwa. Na in Kenya saa hii ni kama kuna cult yenye iko after young young kids, yenye iko after kids, and these kids ni kama wanatumika for sacrifice because everyone sahi in Kenya is wishing to know how watoto wakipotea wanaendanga wapi, but there is no answers. So kenye kimebaki ni to guess wanatumika sacrifice, kafara and all that. What's happening, nobody knows. So watoto wako, imagine umekaa pale Uarabuni, watoto wako wako na someone you don't trust, and then ngona mtoto ananichekesha hapa. No, imagine watoto wako umeachia mtu na uongeangi na hawa watoto. How sure are you your kids are safe? How una manage aje kupata peace of mind? How? So for you to get peace of mind, make sure watoto wako wako place unaweza waona daily kwa video call. Nimewaambia mimi niko Kenya na saa hii Kenya ni kubaya. Yo guys, saa hii Kenya ni kubaya, watoto wanapotea wakiendanga. And let me tell you, ni frustrating sana unapata mtoto alienda like a year ago na hapatikani. Kuna a lot of zile vitu tunaona kwa movie za Nigeria ati yo sacrifice, wanatoa watoto kafara. Those things are happening in Kenya. Sahi they are happening in Kenya. Niliwaambia tangu wa Nigeria wakuwa wanaingia hii nchi anytime they want, mambo imebadilika. A lot of sacrifices zimeanza kufanywa kwa hii Kenya yetu. Body parts, organs ni kama zimeanza kuuzwa. The same things mnaona zikifanyikia wasichana wa varsity ndo the same things zinafanyikia young kids, watoto wadogo sana. They go missing and that's it. Utakuwa unasema the last day mtoto wangu alikuwa amevaa nguo, that's it, hautaimuona tena. So kindly jameni, wenye mko Uarabuni, just make sure your kids wako place yenye ni safe for them. Just make sure of that. Your kids wako place yenye ni safe for them. Hata kama wewe unaniwatch na uko hii Kenya, make sure watoto wako, unajua pia kuna wafanyikazi wasichana wako Kenya wanafanya kazi ya nyumba and watoto wao wako hivi hivi. Make sure watoto wako wako place unaweza ongea na wao daily. Make sure watoto wako wako place you can know how they are doing to avoid kupoteza watoto, guys.
Sacrifice siku hizi zinafanywa mingi mingi. And you know hii zile wa sacrifices zinafanyangwa pure ni za watoto. Sacrifice safi safi ni za watoto. Hebu lindeni watoto wenu. Protect your kids. Insist to see your kids daily. Daily. If you know what I mean, daily. Mtu asikwambia hakuna net, hakuna data, hakuna nini, hakuna stima. Usidanganyike. Usidanganyike. Make sure you see your kids daily. And siku hizi Kenya imebadilika. Mi naambianga mtu kama uko Arabuni na unaachia mtu mtoto, ebu consider kuacha mtoto mahali kuna wifi. If ni huku Nairobi, because high wifi ziko very cheap. Mi niko na wifi kwa nyumba yenye iko 24/7 and I only pay 700 per month. Wifi yangu ina run throughout. Natumia kwa TV, kwa gadgets, kwa simu, kwa laptop. Yani iko tu throughout. So consider, siku hizi watu wameamua kuweka wifi kwa nyumba. Consider kuacha mtoto kwa mtu mwenye ako na wifi, you can communicate to your kids anytime. But kama umeachia mtoto wako wale watu wa ATO, mwisho wa mwezi ndo unaongeleshwa, unaongea na watoto, think twice. Pray for them, pray for your kids, make sure you see them daily. Cha muhimu tu ombeeni watoto wenu guys, ni kubaya. Hata mimi mwenye niko Kenya I'm tensed. Mimi watoto wangu ni wakubwa, but sometimes wakiwekwa na bus pale kwa barabara like wanatoka shule, I feel like nafaa niende niwachukue. Tukuje kwa nyumba. I'm scared. Every time una watch TV, TikTok, watoto wamepotea, missing child, missing child, missing child. Hao watoto walipotea aje? Walipotea through relatives. Niliachia auntie yake, niliachia nini, niliachia huyu. So imagine wewe umeachia wale marelative wanapenda pesa watoto. Mliona Geoffrey Mosiria alifanya story of a baby. Babies alipata na huko Embakasi, sijui kwingine wapi. Watoto wameuzwa only 10,000, 40, 30,000 hivyo. Mnakumbuka watoto Geoffrey Mosiria till today anawatafutia wazazi wake hawa watoto. They are very innocent wale watoto, hata hawajui kitu inaendelea, but wanatafutiwa wazazi till today. What they do ni eti wanauziwa hawa watoto na hata hawajui wametolewa wapi. So anybody can steal your child and go sell them somewhere else with no guilt in them. Bora amepewa 20,000, 10,000. Na yeye mwenye atauziwa ndo atapeana watoto wa kafara. Atawaekaeka maybe wakuekue sijui miaka ngapi ama venye wanatakikana and then anawapeana. In Kenya nowadays you can even fake documents. They can fake birth certificate, they can fake passport and just like that mtoto wako amevuka border. Anaweza safirishwa hata hadi Nigeria. Kishaenda ni hivyo, unasikia ameenda kufanyishwa makafara na huko. Because mimi saa if I'm traveling to Nigeria and nimebook ticket niko na mtoto. So long as niko na passport, they know ule mtoto ni wangu. So long as I have the document they need, they will believe huyo mtoto ni wangu. What if si wangu napeleka for biashara? Eh? Ombeeni watoto. Ombeeni watoto. Na kukaa kama huoni mtoto wako kwa video call hivi, imagine unakosea sana. And you may regret it later. Wale watu mmekaa sana bila kuja kuona watoto wenu. Mimi nawaambianga hii kazi haitoshangi, pesa haitoshangi. Create a day, time, come see your kids. That will help you a lot. Usifikirie ati oh, nitafanya sijui oh, we. Create a day, come see your kids. Come see your kids. Sasa watoto wako on demand na si demand ya mambo mazuri. Nimewaambia Kenya isipoangaliwa vizuri, we don't have any future because the future of Kenya inamalizwa leo hii. Watoto wanaibiwa, wanaenda wanauliwa, wanafanyiwa vitu hazifai, wanauzwa, human trafficking, wanasafirishwa hata kupelekwa manchi zingine, wanauzwa. Youth nao wanauliwa kwa ma university. In Kenya tusipoangalia hivi, we have no future. So if you have your kids, ebu watch over your kids very well. Watch over your kids. Sai hata madaycare si trusted. Mara kuna news bado mtoto sijui daycare alifanya nini, si daycare haziko trusted. Sad. But watch over your kids.